Niko na watu wazito, watu wenye miili yao, watu wenye hivi maneno mengi, pesa kidogo au pesa kidogo, maneno mengi.
Maneno kidogo, pesa nyingi. Mimi ni rais wa nafaka.
Huyu rais wa nafaka. Huyu nafaka zote za hapa Temeke Temeke, wapi wapi ukija huyu ndo chochote nafaka yoyote utake ulezi, utake choroko nini, huyu ndo maharage ndo rais wa nafaka.
Dar es Salaam kwa ujumla. Habibu
Habibu Osmani rais wa nafaka.
Ndio maana kumbe afya ipo ya kutosha.
Mwambie Baraka Mpenja mfikishie ujumbe akiwa anapita hivi double kibini pale, aulizie tu bwana Habibu Bigi yuko wapi?
kwenda Chamazi.
Akimuona tu basi atampa maharage kilo kadhaa aende, yani na mchele chochote atampa tu kama zawadi, kwa sababu anatufurahisha kwenye kutangaza.
Mchele.
Unajua anaboresha akimtaja Chama vile ana vitu anavyovifanya. Leo kama alikuwa yeye golini huko, na hakika leo nikirudi kuangalia marudio nitafurahi mno.
Yaani wewe MZARAMO umeangalia dakika 90 na bado unaenda kuangalia marudio?
Nimeangalia lakini kule sinajiridhisha, namsikiliza na Baraka Mpenja anasemaje. Udambwi wa Baraka Mpenja, vile vitu yeye anavyozungumzia uhalisia kabisa, na sio wale wengine sijui na ready. Yeye anaonyesha uhalisia. We vitu alivyofanya nani Hemedi Sewadogo, unadhania Baraka Mpenja utafanyaje? Alikuwa anahakikisha Putin, ujue Putin KANOUTE alikuwa anapita juu alafu anawapiga wale wapinzani wake na anawarushia vyakula wakijazana pamoja, alafu yeye anapiga mabomu wanakufa. Baadaye akaambiwa bwana Sewadogo Hemedi akamwambia usifanye hivyo, umepita njia gani? Nimekanyaga hapa hapa. Mule alipokanyaga kote kulikuwa na mashimo. Kwa hiyo yeye alivyoingia sasa akawa anaziba yale mashimo. Uwanja mzima mapafu ya mbweha. Anazo wale usema pumzi ana, sasa leo wamemuona. Unamuona kabisa anapiga pasi inafika, lakini anaifuatilia, anaiomba, anapita, anasogea mpaka kutoka kwenye 18 kufunga, anawapa watu. Aise, hii Simba hii raha tupu.
Na mimi napendaga ukisema ile majina matatu ya Jane Otosi Baleke.
Ina balaa. Sio matatu, yapo zaidi ya manne. Jen Otosi, Haaland mweusi, Magoli, Baleke, Mobimba. Hatari huyu, mtu hatari sana.
Majina yote ya Baleke hayo yapo kwenye pasipoti.
Yote yake hayo. Si umeona bale lile goli alofunga? Goli umefunga la aina tofauti. Lile goli angekuwa mchezaji mwingine kama unampata yule nani Msondongoma, angeweza kungoa kidevu kwa sababu angekuwa haujui aupige vipi. Aupige na kichwa, aupige na tumbo, aupige na nini.
Ngoma ndo nani MZARAMO unaniacha?
Sijui mimi sijui, labda anajua wewe nani, unajua mamangu sijui. Unamjua nani anaitwa? Mimi nimesahau.
Musonda.
Musonda huyo huyo. Huyo huyo. Utaona kwa sababu tumeona ile, si tuliona ile mechi ya nani wamecheza mechi moja tukaona mikimbio ilikuwa 6 mnazi mmoja alipiga. Alafu tukaona ile mechi nyingine kapata nafasi ya wazi akafanya ile aipe, kaingia na tumbo kaenda kudondokea nyavu ndogo, yuko yeye na goli. Sasa ile inakuwaje? Kwa sababu atataka aonyeshe nataka kufunga. Sasa anafungaje wakati yeye alivyo kama kiwete?
Umeona ile TikTok ile ambayo umeifanya Papa Osman, yani kama marudio.
Yani vile vitu ni vipo tu, vipo. Yani wana Simba sisi tunachotaka tuwe tunafunga na burudani tunaiona. Yani hatui kwamba tunafunga na kama mfano unaona burudani ukuona kama vile alafu Simba imefunga moja. Hapa mashabiki wote ukija hatukubali. Kwa sababu sisi sio kama wenzetu bora kupata. Sisi tunataka tupate na mpira tuuone. Tupate na mpira tuuone. Na kwa hiyo hii leo ilikuwa hili deni la Mwanalupatu. Si unajua alidraw kule alijifanya mjanja, sasa huku alikuwa ndo anakuja kulipa deni. Kwa hiyo hapa lazima tumkokonoe vizuri. Ndo hivi ulivyoona tumemkokonoa. Wale wakuja wavimba macho wamekuja, nimewaona wengi wamekaa na nunoa. Wameanza Ndemla wao, sijui nani wao, yote ya kukosa, lakini alivyokuja hajamuona Ndemla. Ndemla kaingia kipindi cha pili. Hii Simba hata ukiona angalia bolu ilivyotembea na hii washukuru tu, lakini leo alikuwa anakufa hata saba. Tunatamani ligi bado iendelee ili wale wengine wavimba macho waliojifanya mwanzo, kwa sababu yuko Azam alijifanya mjanja mwanzo, kwa hiyo aje kulilipa deni la Mwanalupatu. Lakini kuna huyu bora kupata nayo mwanzo alidraw ujue, na ili tunani tumpunguze na bora kupata tungemkamata hapa hapa mapema.
Leo hii
Mchuzi wa mbwa unaula wakati uko wa moto haujapoa. Leo hii tungemkamata hapa siku mbili tatu tuje kumkafini.
mwezi wa 4 mbali.
Mbali sana watu, Habibu huyu atasinzia huyu. Wewe unaona huyu amekaa tena.
Oh, wamesema
Watu wanataka sasa hivi huyu anatakiwa kuendelea kunenepa. Wana Simba si unaona wote hawa. Umeliona uwanja ulivyotapika huu?
Tumehamasisha kidogo tu kidogo tu hii kuelekea kimataifa. Sasa kwenye kimataifa, si unajua ndo tunakuja kwenye ile sera yetu la kunu kwa kukaja kuisan mie na kubuja kitali. Yaani hapa nyumbani akija mtu na nguo anaondoka gerebwa, ndo tunakwenda hapa sasa. Kwa hiyo lazima hii ndio shamla shamla ya kwenda naye huko. Kwa hiyo kispika kitaanza hapa karibu, kitaanza kispika kuhakikisha huko pamoja hawakipendi. Hawakipendi. Alianza Ashura Cheupe hakitaki, lakini akaja na yule mwingine Ashura UTI hakitaki. Kwa hiyo wote hawakitaki, lakini sisi tutakipiga kwa sababu kinatupa mafanikio. Na ndo mila zetu. Kispika lazima kitembee, gari juu, kispika kipo, rais wangu anafaka Habibu yupo na mie nipo, lakini kuna pasi milioni Kisugu kina Agisimba nini, tuko na msemaji wetu Ahmed Ally.
Unaenda na kispika mtaani. Mabibo Manzese wapi?
Wanatakiwa mashabiki wote waelewe hii ndio Simba na mpira lilopigwa leo, naamini hata yule aliyokuwa anasema sina hela ya kuja uwanjani basi atakopa. Atakopa. Nasikia Ally Kamwe amesema kwamba kiingilio wamefanya kidogo 3,000. Yeye amesahau amewaingiza watu bure hapa mechi zote. Bure.
Mechi gani?
Si mechi hiyo walikuwa wanakaa wa Mwanza katuma 500,000 tumpe tiketi ya 50. Sijui nani katuma ngapi tumpe, wanagaiwa tiketi hadi wana Simba walipata, wanagawa tu vituoni hadi viwete wanaingia bure. Walikuwa wamepata wote, kila mtu anapewa anampa ndugu yake. Mwingine anazunguka nyuma nyuma anachukua anaenda. Ndio imevyokuwa, lakini sasa akisema sio hivyo, Simba kubwa na mashabiki wa Simba chochote kile hapa kwa Mkapa lazima tujaze. Wao walikuwa wanaangalia labda alivyoondoka huyu jamaa haijazwi, basi ndio inakuwa kufuru minallah.
Wanasema kwamba leo hii mechi ilikuwa ni mazoezi.
Haya tumefanya mazoezi kuelekea kimataifa. Kimataifa ujue hakuna mchezo. Kimataifa hakuna mchezo. Kwa hiyo lazima uonyeshe masozi zako zina pira la haraka haraka, lakini pira la ufundi, akili nyingi sana zinatumika, ndio maana unaona ndio hili pira. Hili ndio pira tunajiandaa kimataifa.
Yule Bruno ni kama alikuwa anataka kuchafua gazeti.
Nani?
Bruno Gomez.
Goli ameshinda, amepata, Mungu amemsaidia, kapiga faulo vizuri, kafunga. Wana Simba wote wanaomlaumu Manula na waambia waache ujinga, mpira unajulikana ulivyo, kwa sababu amepanga ukuta sehemu sahihi na amekaa sehemu sahihi, lakini mpigaji kavusha pale kwenye vichwa vya watu. Kwa hiyo yeye aende hatua moja ya pili aruke, ni mbali kule, kapiga juu, labda angepiga chini angeweza kuuputa, ungekuwa chini kidogo, lakini umeenda juu. Kwa hiyo mpigaji alikuwa mzuri tu, wasikae wamlaumu, oh Aisha mara ngapi? Wasifanye hivyo bwana, kafanya vitu vingapi? Si wameona kule juu zote zile kazipangua. Ujue hawa kama kawaida Simba akicheza na mtu yoyote yule, unajua anaidiwa hizo hela, sijui zinatoka wapi, wanaidiwa. Kwa hiyo wanakuja pale kupambana. Kwa hiyo wale unaowaona wamekuja kupambana, na siku zote wale watu ambao wanasema kwamba Simba akicheza lazima kadi wajionee wenyewe. Sasa kama vile nyekundu sizingetoka hata tatu, kama refa angeamua kwenda haki, nyekundu zingetoka hata tatu, kwa sababu ukicheza na Simba yule mchezaji unayomchezea hakabiki. Sasa kumwachia kama hutaki ni utamchezea faulo, unapewa kadi zimetoka sana za njano. Sana za njano, zingine kamezea, angekuwa anatoa zote saizi watu wachezaji wawili wako nje kwa nyekundu, alafu baadaye Simba ashindi mpaka nyekundu. Nyekundu unalazimishwa, cheza mpira mzuri alafu upewe nyekundu. Kwa hiyo Simba ukicheza na yes,
MZARAMO, nataka kusikia pia kuhusiana na Henock Inonga Baka amerejea baada ya kutoka kwenye majeraha.
mchezaji yoyote anayojua mpira akija kiwango kinakuwa kidogo kidogo tu kimepungua, lakini ukikiona kimepungua sana basi huyo kidogo ametoka kwa majeraha makubwa sana. Kwa hiyo Inonga karudi kama tunavyotarajia na morali yake iko juu sana. Kwa hiyo leo ametukosesha na pale ndo kiwango kidogo kimeshuka kwa sababu anatoka. Yes, kwa sababu katoka kwenye majeruhi. Lakini yule akikaa baada ya mechi mbili tatu nne, yule atakayoyafanya hapa makubwa. Si unajua sasa hivi alikuwa kila mechi anapiga utosi. Kila mechi anapiga utosi, anapiga kamba anarudi. Anapiga utosi. Sasa hii sasa alikuwa kwenye majeraha. Kwa hiyo huko unapokwenda kutakuwa mambo makubwa makubwa sana. Tarehe 5 hapa nakualika tena uje, kuna kazi, kuna mtu kuna mwenzetu yupo waloshindwa kumfunga mwenzetu na kuja kumuonyesha anafungwaje. Maana alishaenda kule Al Hilal kamfunga Azam kule, yule Namungo katoa draw kwa sababu wale ndo walikuwa wamefika bado hali ya hewa, lakini kashageni hali ya hewa, kaja Namungo kampiga.
Al Hilal hao.
Kwa hiyo namsubiria hapa niwaonyeshe hawa watu wa kimataifa wakitoka huko wakija wanafungwaje, wasizoee tu kufunga huku huku huku.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili. Ua ua. Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S. Kili kili. Ua ua. Hii mashine ya kazi.
Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.